Naitwa Given Tweve, ni mwenyekiti wa SMAUJATA.
Ndio.
Au tunaweza tukaita Jumuiya ya Mashujaa wa Maendeleo na Ustawi wa Jamii Tanzania kwa mkoa wa Njombe.
Okay.
Yes, nimewamisi na nimefurahi tena tumekutana leo pia. Japokuwa
Tumefurahi pia.
Asante.
Tukianza hapo hapo kwenye SMAUJATA, kuna ujumbe kutoka Facebook kwa msikilizaji wetu anaitwa nani?
Yeah.
Huyo anaitwa Jafari Njwanga. Anasema SMAUJATA maana yake ni nini? Kama ambavyo umetupa kirefu, lakini pia nafikiri kazi hasa ni ipi?
Okay, SMAUJATA kwa kirefu kama nilivyosema mwanzoni ilikuwa ni kauli mbiu ambayo ilikuwa ni kampeni huru ya kupinga ukatili. Ilianzishwa mwaka 2022 na muasisi wa kampeni hii ambaye ndo mwenyekiti wetu wa taifa mpaka sasa anaitwa Sospeter Bulugu. Lakini SMAUJATA ni kwa sasa ni jumuiya ambayo imeshasajiliwa rasmi na kwenye jumuiya hii tunamkaribisha kila Mtanzania na kila mwananchi anaruhusiwa kuja, kwa sababu ni sehemu ambayo tunafanya kwa kujitolea kwa ajili ya kuifikia jamii kwa ukubwa, ila kazi yetu kubwa ni kupinga vitendo vya ukatili.
Ndio.
Na utaniuliza kwa nini nimekuja hapa?
Ndio.
Kwa sababu naamini palipo pana upendo hapana ukatili. Kwa hiyo kwa msikilizaji yote anisikiliza, tunamkaribisha awe shujaa, aweze kutoa elimu pia kwa watu wengine kwa ajili ya kuepuka vitendo vya ukatili. Nafikiri mmeona saizi mwamko wa watu wanaoripoti matendo ya ukatili yamekuwa mengi. Yeah. Ni kwa sababu mashujaa wapo, wanatoa elimu, wanaelimisha jamii, wanawafanya watu waone wana haki ya kwenda kuongea, wanajua haki zao, tofauti na kipindi cha nyuma. Kuna mila na desturi zingine zilikuwa zinawabana watu, lakini saizi imekuwa ni tofauti kidogo.
Okay.
Yes. Kwa hiyo shujaa au SMAUJATA ni mtu yoyote ambaye yeye ana uwezo wa kusimama na kuongelea watu wengine ambao hawana uwezo wa kuongea. Kuna wengine wanaogopa polisi, kuna mwingine akipigwa anaogopa, hana mtu wa kumwambia. Kwa hiyo hata mimi nikikwambia wewe YB kwamba nafanyiwa vitendo vya ukatili, wewe ukanisaidia, wewe tayari ni shujaa.
Oh.
Yes. Kama humu ndani wote ni mashujaa.
Sawa, huko kwenye SMAUJATA tutakuja tukae ndani zaidi.
Yes.
Ila tumeanza na Willy Paul akiwa na Marioo na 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 na.
Yeah.
Mwenyekiti, tunatamani kujua kwa nini huu wimbo.
Wimbo naupenda. Kwanza napenda mahali alipoimba Marioo kwa mimi. Ila pia natamani yale maneno aliyoimba Marioo basi Watanzania wote tuyaishi.
Ambayo ni
Mfano amesema maliza kula wali, nikupe banana, sijui penzi lako tamu na vitu kama hivyo. Siwezi kuimba, sina sauti ya kuimba. Lakini kuna maneno mle yameyaimba ambayo tukiyaishi, mimi nitasimama sana kwenye kuongelea ukatili. Yes, tukiyaishi tutapunguza vitendo vingi vya ukatili, kwa sababu kama mtu wangu akiwa yuko mbali nakosa raha, je, akifanywa kitendo cha ukatili Kwa hiyo mimi nitakuwa mlinzi wake.
itakuwa ni zaidi.
Kwa nje na kupenda maneno aliyoimba, napenda beat, napenda zile storms.
Okay.
Mimi ni dancer sema. Yes.
Tumo. Tumo vizuri.
Napenda storms pia walivyocheza, ila ule ujumbe. Na nafikiri tukiishi maneno ya ule wimbo, basi ndoa nyingi, wapenzi wengi, marafiki wengi watadumu sana.
Sawa, sawa. Okay.
Yes.
Sawa. 0749601260. Introduction imekuwa kubwa sana, so unaweza ukatupia hapo maswali ambayo yanakutatanisha kuhusiana na masuala mazima pia ya ukatili, masuala mazima ya mahusiano na vitu kama hivyo. Uzuri ni kwamba tupo na mwenyekiti mwenyewe, so atazungumza na kuyajibu vile ambavyo yeye anafaa kuona yatakuwa sawa. Lakini tukikaa hapo hapo kwenye ukatili, mimi nikiwa na date na wewe alafu hujui ndugu zangu, huo ni ukatili?
Tena mkubwa.
How?
Unajua kati ya makosa ambayo nafikiri, lakini siwezi kusema tu nafikiri, Nikija kuangalia hata kwenye tafiti ya kesi nyingi tunazozipata, unakuja kukuta wanaofanyiana sana ukatili hata kuoana hawajaoana. Na ni unaungana na Tutu. Alisema sisi tuna pressure za ndoa. Hicho kitu ni kweli. Wanaume wa siku hizi hamtaki kutoa.
Ila nyie ejigo kidogo tu tayari.
Kwa hiyo mimi nikishaona, kwanza tuende kwenye source. Kwa nini sasa hizi kumekuwa kuna ongezeko kubwa la wanawake tunaishi na wanaume? Kwa sababu kwanza hamtaki kutoa. Dunia sasa hizi imebadilika.
Mnapenda hela. Tukiingia huko itakuwaje sasa?
Yes. Yes. Tunapenda hela, lakini si unajua mwenye hela ni tamu. Lakini nje na pesa, sasa hizi tu vijana wengi ndoa kwao imekuwa ni tishio. Kwa sababu kwanza unakuja kukuta lifestyle ambayo ameishi kabla ya ndoa, wazazi wake, ndugu, majirani, yani yale maisha anayoishi anawaona watu wengine wanaishi, yanamfanya anakuwa out ya kuwa anapenda ndoa. Lakini sisi wanawake automatic tulivyoumbwa, tumeumbwa kwa ajili ya kutegemea. Hata kama tunataka ile 50-50, nafasi ya mwanaume ni nafasi ya mwanaume.
Ndio.
Ndio maana tukiwa kwenye age mfano kuanzia 15 mpaka 27 hapa, tunaamini kwamba we can stay alone. Inapofika 27 ndo pressure nyingi sasa zinaanza.
Ninaanza.
Na kuna mwanasaikolojia mmoja alishawahi kusema kwamba hakuna kipindi kibaya cha mtu kuolewa kama akitaka kuolewa.
Irudie.
Hakuna kipindi kibaya cha mtu kuolewa kama akitaka kuolewa au akitaka kuoa.
Kwa hiyo mimi nioe nikiwa nataka kufanyaje?
Ukiwa unataka kuoa, ile yani kwamba mimi sisi nataka, angalia kwanza kitu gani kinakusukuma kuoa. Kwa hiyo unakuta watu wengi, mfano kama story ya huyo dada, unakuta labda ana family issues, nyumbani kila akikaa, olewa, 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 mdogo wako kaolewa, sijui nani kaolewa, unaona? Lakini yeye mtu wake haeleweki.
Haeleweki.
Ila pia anataka familia ijue kwamba amefanyaje? Ameolewa.
Lakini
Umeona?
Ndio.
Hiyo kitu sio kwa huyo tu, inatukuta wanawake wengi. Hata mimi pia naweza kusema ishi kunikuta. Na no, yani ile pressure, familia inakupressure.
Kudate na mtu hujui mahali anaishi au.
Olewa, olewa. Kwa ili kumfariji mzazi au kuwafariji wadogo zako au jamii ile inayokuzunguka, tunakutana na wewe IB sasa. Nafika kwako IB, nyumba nzuri, uhakika wa kula asubuhi, mchana, jioni upo, out ipo, mpanga kipengele tunaenda, enjoy zote tunafanya.
Upo hata mara 4. Yaani huko ndo utaenjoy.
Kwa nini nisije kwako?
Lazima uje.
Kwa nini nisihamie? Lazima nitahamia. Lakini ukija deep down, naolewa kwa sababu ya pressure zilizo nje. Utakuta labda umri, familia, uchumi, tena marafiki zangu wote wameolewa, mimi bado, na vitu kama hivyo.
Ndio. Marafiki.
Kwa hiyo niwaombe tu, kwa sababu mwanaume anajua mwanamke wa kumuoa. Yes, kuna vitu waga nikiwaelewesha wadada na group la Talk with Given, waga wanakuwa wakali. Amna daji, unaongea hivyo kwa sababu labda wewe haupitie. Mwanaume anamjua mwanamke wake. Anamjua. Yaani wewe waibia hapo ulipo sio ujua, ila unamjua mke wako.
Mimi natarajia kuoa, habari njema hizi.
Wow, congrats. Ila mwanaume anamjua mume mke wake.
Soon tu.
Yaani hata kama nitakudate wewe miaka 7, unajua kwamba hapa kwa GC wewe.
Kwamba hapa napita tu.
Hapa napita.
Hiyo ipo.
Lakini tutaishi yale maisha ya ndoa, ya kupendana, kutambulishana na nini, ila
You are not.
mwanaume anamjua mke wake kwa wanasaikolojia wanavyosema kwa muda wa siku 90 toka alipokutana naye.
Zikiwa pale mwanzoni vipi?
Yaani hapo mwanzoni anajua kwamba huyu ni mke. Ila zinapofika siku 90 anajua huyu mimi naoa. Mwanamke mwenyewe tu afeli. Na ukikuta labda itokee labda kuna masomo, kazi na vitu vingine, external factors naweza kusema. Lakini wanawake wenzangu, hata kama hamtaki kusikia hili jambo, ili tuepuke vitendo vya ukatili, mwanaume anamjua mke wake.
Okay.
Yes. Kwa huyu hapa Kaka, hatuwezi kumlaumu.
Kwa kwamba lakini ndo anataka aoe,
Kwa sababu dalili zote za kwamba hamuoi anamuonyeshea.
ameleta proposal.
Kwa nini kwao hafahamiki?
Hapo ndo sasa ndo shida inaanza.
Eti Datutu, mtu anakuletea proposal na kwenu hafahamiki, wewe upajui kwao.
Yaani kigezo cha kwanza cha mwanaume ambaye yuko very serious. YB, wewe tangu umeanza kudate unajua umedate na watu wangapi, na pasina shaka unajua wewe kama kuna mtu umemtambulisha ama hujamtambulisha. Mwanaume ambaye yuko serious kweli anakutaka kama mke wake. Nyumbani ni sehemu ya kwanza ambayo anaenda kujizatiti kwamba huyu ni mke wangu, anampa heshima yake, na binti anakaa akijifahamu kwamba yeye ni mali ya mtu.
Exactly.
Lakini huyo binti sio yeye na hataki kukubali.
Na ile
Ndio maana tumerudi pale pale, pengine kweli kuna pressure anazipata huko, anaona kwamba okay, huyu sio mume, lakini sasa ndo namtaka kwa sababu natakiwa kuolewa, which is bad kabisa yani. Kwani umetambulisha watu wangapi? Maana umecheka sana.
Na mwanaume anayejitambua peleki peleki watu nyumbani ovyo.
Unapelekaje kila siku mwingine, kesho mwingine, leo mwingine? Sio kweli.
Apeleki.
Leo nimekamatika. Anyway,
Kwa hiyo red flag ya kwanza ya huyu dada ni yeye kujua tu upande mmoja yule mwanaume. Huwezi ukakaa na mwanaume miaka 5 eti haujui mamake mzazi. Wewe unashindwa kuwa FBI.
Kazi anayofanya.
Unashindwa kuwa FBI jamani. Nguvu ya kupekua simu unayo, nguvu ya kujua wazazi wao hujui.
Ndio.
Na ndio maana siku hizi tumekuwa na ile changamoto hata majina. Sasa hizi YB unaweza ukaja kwangu ukanitajia hata jina ambalo sio lako.
Mimi naitwa James.
Naitwa James sijui nani Mwakipangilo, ukanitajia jina ambalo sio lako. Na nikakaa na wewe nikaamini. Lakini kwa yule mwanamke, unajua sisi wanawake tuna mentality moja. Kama mimi. Na nimeshaona pia kwa wanawake wengine. Mtu yeyote akija kuni approach, kitu cha kwanza huwa namuona kama mume wangu.
Ah, okay.
Naanza kuota future hapo hapo, yani unaanza kuimagine ndo mpenzi, ndo tushakuwa mbali.
Yaani naanza kukuona kwenye future. Yes. Hivi huyu
Atafaa hivi kwa jinsi ninavyomuona.
ndo familia. Nikijiangalia mimi kwenye kesho yangu ana fit. Ndio maana unakuta sisi tukishajilizisha kwamba okay, huyu anafaa kuwa mume wangu na nakuwa huru.
Okay.
Kama huyu dada. Yaani huyu dada yeye huyo mwanaume amesha fit kuwa mume wake. Ila huyo mwanaume, huyu dada hajafit kuwa mke wake. Na hichi kitu kinatesa sana mahusiano mengi. Inapofika hatua tunakuwa tuna wimbi kubwa la single mothers ni kwa sababu ya matatizo madogo madogo kama haya. Unamdate mtu hamjaweka hata mikakati vizuri, tayari umeshabeba mimba, kwa sababu yule binti anamuona kabisa kwamba huyu ndo mume wangu anafaa.
Anafaa.
Mwisho wa siku anaanza kukufanyia vitendo vya ukatili, kukutelekeza, tunaanza kwenda kusumbuana kwenye madawati ya jinsia. Kwa hiyo wanawake tuwe very very smart, yes.
Smart. Sawa. Kuna umuhimu gani wa kuweza kuzungumza kipindi ambacho kuna situation ambayo unaona kabisa hapa penzi hili mwenzangu kama ameshaanza kujitoa yani. Tumesikiliza wimbo wa Ayra Starr akiwa na Giveon anaitwa. Situation yao ipo katika mwanamke anahisi kwamba huyu mwanaume sasa hivi kuna mtu ako naye, kwa sababu zile vitu ambazo alikuwa anafanya hapo awali hazipo tena, havipo. So yeye anatoa moja kwa moja conclusion kwamba mi na wewe basi. Umeona? Lakini mwanaume anasema I know kuna vitu vime happen hapa katikati, lakini hem tuongee kwa sababu palipo na ugomvi kuna suluhisho. Tunaiwekaje hii?
Nitaiongelea kwa pande mbili. Mtanisamehe kidogo ninapokuwaga najibu swali huwaga naenda mbali. Okay. Nitaongelea kwa upande wa wapenzi, lakini nitaongelea upande wa wanandoa. Kwa wapenzi, mimi naenda straight. Mapenzi ya siku hizi mtu hakwambii tuachane. Mahusiano siku hizi watu hawaachani. Utapigwa matukio, utanyamaziwa kimya kimya mpaka unapoachika.
Tu vitu vitu fulani tu.
Tu vitu vitu fulani ambavyo ukija ukiangalia unaona kabisa kwamba hapa mimi na force. Lakini kwa wanawake kuna somo moja nishawahi kufundisha inaitwa nguvu sita alizopewa mwanamke. Nikasema wanawake tuna nguvu inaitwa intuition power. Hii ni nguvu ya kuhisi, uwezo wa kuhisi.
Hii nguvu kwa asilimia kubwa tumepewa sisi wanawake. Yaani mimi naweza nikahisi kama ni mpenzi wangu. Nikimpigia simu, babe uko wapi? Niko na washikaji. Lakini kuna roho ikaniambia no.
Yupo nao.
Hayuko na washikaji.
Yuko na mshikaji.
Yuko na mshikaji wake. Yes. Ile kitu wanawake wengi watu tunakipotezea. Akati siku moja nipo kwenye kongamano la wanawake, niliwaambia ndoa nyingi zinazosumbua saizi, wanawake wengi walishapewa ili onyo kwamba huyu mtu hakufai. Na hii nguvu ya intuition power. Ila wakadeclare au wakakataa. Hivi kudeclare ni wakakataa, okay.
Yes.
Tuende hivyo hivyo. Wakakataa ile nguvu, wakapingana nayo.
Sasa hii ni nguvu kutoka kwa mtu mwingine.
Hii ni nguvu anayo mwanamke tu.
Nguvu. Okay.
Kwenye nguvu sita alizonazo mwanamke.
Sasa vipi kama ameambiwa na mtu mwingine, amepewa alert, labda wewe unapewa na Tutu?
Kuna kupewa alert na mtu. Mungu anaweza akamtumia mtu mwingine, lakini pia hata wanafiki wanaweza wakatumiana. Unajua hamna kitu mimi nakiamini kama kitu ambacho ninacho mwenyewe. It's the same as imani. Tunapokuja kwenye imani tunasema kuna kuhamisha milima, sijui kufanya nini. Ile tunakuongelea wewe. Yes. Ndio maana hata ukienda kwenye kanisa lolote wanakuambia njoo na imani. Kwamba wewe uende pale unaamini unaenda kufanyaje? Kupona.
Okay.
Kwa hii nguvu tunayo sisi. Sio hadi ile kwamba Tutu aje anionye bwana wa IB mimi namfahamu. Ile na yani red flag zako nazipata mimi mwenyewe.
Moja kwa moja.
Moja kwa moja. Kwa hiyo hata kwa hawa wapenzi ambao hawajaingia kwenye ndoa. Kuna matatizo ya kukaa muongee, kuna matatizo ya kuacha. Acha vipite upate wa kwako.
Okay.
Na mimi napenda kusikiliza mapsychologist. Kuna mwanasaikolojia mmoja alisema ndoa, uchumba ni kivuli cha ndoa. Kwa hiyo kama kuna matatizo mnayosolve sana kwenye uchumba, mkiingia nayo kwenye ndoa ni tatizo kubwa. Kama una mpenzi ni mlevi.
Na upendi.
Walevi watanisamehe. Haupendi anavyokunywa, labda anakunywa kwa kuibaiba. Ukawa unamwambia, babe, sifurahishwi labda na unywaji wako. Mimi labda nimeokoka na vitu kama hivyo. Alafu yule mpenzi akakwambia nimeacha. Ila ukawa mbona nasikia harufu, nasikia harufu. Ukija ukiolewa naye, akiingia kwenye ndoa, basi yeye na pombe, pombe na yeye, na wewe utaenda kununua.
Na hutafanya chochote.
Na hautafanya chochote. Kwa hiyo cha kuwashauri wapenzi, kuna vitu vya kuongea. Angalia uzito. Umemkuta mpenzi wako labda amekusaliti na mwanamke mwingine au mwanaume mwingine. Kwa wapenzi mimi sishauri. Sishauri mkae mzungumze. Nyinyi sio wanandoa.
Ndio.
Nyinyi ni wapenzi. Na ukute upenzi wenu ni huu wa kishikaji, hakuna hata kanisa linalotambua upendo wenu. Hakuna mzazi anayetambua.
Ndio.
Kwa sababu ukimwacha saizi, ukiingia naye kwenye ndoa, usije ukaanza kutuambia baba fulani ni fataki. No.
Uliunda mwenyewe.
Huu fataki uliunda mwenyewe toka. Na hichi kitu wanaume wengi kinawaokoa kwa sababu kati ya kosa mwanaume mwanamke wake akifanya hawezi kumsamehe. Akimkuta mpenzi wake kamsaliti ile, yes. Kama atarudiana naye atakuwa na anaenda.
Okay.
Hawezi kuoa. Wala hawezi kumsamehe kutoka moyoni. Ila sisi wanawake tunajifanya atabadilika, atabadilika. Na nyinyi mlivyo wajanja huwa mnabadilika. Basi kama ndo speed ya upendo mnaiongeza mara, yani kwa ukubwa. Yes. Kwa hiyo kwa wapenzi kama kuna makosa haya ya kuchelewa kufanyeje ni kawaida tu. Lakini haya makosa makubwa si shauri. Ila kwa wanandoa.
Okay.
Tulikuwa tuna kauli mbiu kama SMAUJATA pamoja na Wizara ya Maendeleo kwamba tukubali tofauti zetu pembeni kwa ajili ya malezi bora ya watoto. Tunapokuja kwenye ndoa, nyinyi tayari ni mwili mmoja. As long as hilo kosa haliondoi uhai wako, halikufanyi ukateseka, halikufanyi ukapigwa au ukatoa ile haki zako zikapoteza, basi tunaomba mkae chini muongee, kwa sababu nje nakuwa nyie wawili, unakuta wana familia, wana watoto, Wanalea. Kwa hiyo kama sisi tunawaomba wakubali tu tofauti zao, wakae waongee, malezi ya watoto yasimame.
Sawa, ujumbe umefika.